Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, Rais wa Jamhuri ya Kenya, waheshimiwa mawaziri na viongozi kutoka Tanzania na Kenya mliopo hapa, waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa mabalozi, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za mchana. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Kenya. Kazi iendelee. Kenyans, hivyo ndo tunasema kazi iendelee. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyojua, tunaye hapa nchini mimi mdogo wangu, nyinyi kaka yenu, Uhuru Muigai Kenyatta, Rais wa Jamhuri ya Kenya, ambaye amekuja kwa ziara rasmi ya kiserikali. Tulikuwa naye jana kwenye sherehe za uhuru. Alikuwa ndio mgeni wetu rasmi kwa sababu alizaliwa siku hizo hizo za uhuru na jina akapewa Uhuru. Kwa hiyo tukaona ili kunogesha uhuru wetu yeye awe mgeni rasmi kwenye sherehe za uhuru. Lakini pia mwenyewe atasema siku ile bendera ya Tanganyika inapandishwa, babake na mamake walitembea siku 3 kwa gari kutoka Kenya kuja Tanzania kushiriki hayo. Kwa hiyo tunashukuru sana tuko naye hapa nchini, na leo hii kama ilivyosema yuko ziara ya serikali. Tumefanya mazungumzo mara mbili, tuliteta mimi naye ndani, lakini tukafanya mazungumzo rasmi pamoja na mawaziri wetu, na nitakayosema ndio tumekubaliana. Lakini niwahakikishie kwamba tumefanya mazungumzo ya kiungwana sana na ya maelewano mazuri sana. Kwa hiyo kati ya mengi tuliyokubaliana, tulipitia kuangalia kwa ufupi hali zetu za uchumi, zote zinaridhisha. Kisiasa nchi zote mbili ziko vizuri. Kwa hiyo tumekubaliana sasa tuanze kuelekea kwenye mambo ya uchumi. Na katika kukuza na kuimarisha uhusiano na ushirikiano wa kiuchumi, Tanzania na Kenya kama mnavyojua sio tu majirani, ni ndugu. Tuna mambo mengi ambayo yanatufunganisha pamoja. Kwa mipaka ya ardhini tunapakana zaidi ya mikoa mitatu, kule Horohoro Tanga na Manga, lakini pia Mara. Kwa tuna mipaka ya bahari ya Hindi na ziwa Victoria pia. Kenya ni ndugu zetu wa damu, kwa maana tuna makabila sawa kama Wajaluo, Wamasai, Wadigo, wa Kenya na Watanzania. Na hawa watu huwezi kutoa damu ya Mdigo ukasema hii ni damu ya Mdigo wa Kenya, hii ni damu ya Mdigo wa Tanzania. Zote ziko pamoja. Na Kenya ni watani wa jadi. Na kwa sababu ni watani wa jadi, wakati mwingine tunataniana mpaka tunaudhiana. Lakini hapa tunapoudhiana hatuthubutu kupigana hata siku moja. Tunaudhiana, tunavimbiana, kisha tunaambizana, bwana, hebu njoo tukae, kwani kitu gani? Si wewe uliniambia hivi? Hiyo tu. Iishe bwana, tunaendelea. Hiyo ndio Kenya na Tanzania. Kwa tunawashukuru sana sana. Lakini jingine tunaungwa mkono vizuri sana, tunaunganishwa na Kiswahili. Leo mazungumzo yote yamekwenda Kiswahili na ni kizuri kabisa. Leo tumetumia neno tunakwenda kuweka saini mikataba, hatukusema tunaenda kuweka kidole mikataba. Tulivyokuwa Kenya tuliweka kidole mikataba, lakini leo wote tumesema tuna saini mikataba au makubaliano. So tumekwenda vizuri na tunakwenda vizuri sana. Na kama mnavyojua kwamba nashukuru Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alinikubalia, na hadi sasa nchi zetu zimefanikiwa. Wakati ule tulipokutana tulikuwa na vikwazo vingi vya biashara 64, lakini tukasema ebu kwa kutumia majina yetu la kwake Uhuru, tukasema sasa ni uhuru Wa kufanya biashara Kenya au Tanzania. Na la kwangu suluhu, tukasasa tutafute suluhu ya changamoto zinazotukabili ili tufungue na tuende. Mwenzangu alinikubalia tukatumia majina, tumeondoa vikwazo 46 kati ya 64. Lakini faida yake ni kwamba kuna makuaji, ukuzi wa biashara. Tumetoka bilioni 885, sasa biashara yetu ni trilioni 1.1. Kwa hiyo kuna ukuaji mzuri wa biashara. Sasa kwa upande wa uagizaji wa bidhaa, Kenya iliagiza bidhaa ndani ya Tanzania, kutoka Tanzania zaidi ya mara tatu ukilinganisha na mwaka uliopita. Kutoka Tanzania kuingia Kenya zaidi ya mara tatu. Na kwa upande wa Tanzania iliuza bidhaa kwenda Kenya zenye thamani kama hizo nilivyosema, kwamba urari wa biashara sasa uko katika level hiyo. Lakini la pili, ila tumebaini bado kuna changamoto. Nimesema kwenye 64 tumetoa 46, kwa tumetoa kazi kwa mawaziri wetu wa biashara waendelee kukutana na kuona zile zilizobaki ni zipi, tunaweza tukaziondosha vipi. Kama ni kubadilisha sera, kubadilisha sheria, twende huko, lakini tuondoshe biashara, tuondoshe vikwazo ili biashara iweze kukua. Kwa hiyo hilo tumelimalizia hapo. Lakini pia tulikuwa tumesema tupokutana Nairobi, tukawataka tume zetu za ushirikiano kukutana, na mwezi wa 8 mwaka huu walikutana, na kuna mambo mengi ambayo wameyafanyia kazi na tumekubaliana, na ndio maana leo tumesaini mikataba hii hapa kutokana na mkutano waliokutana tume yetu ya ushirikiano. Lakini mkutano ule pia ulijadili masuala mbalimbali katika maeneo ya siasa na diplomasia, ulinzi na usalama, pamoja na miradi ya pamoja ya miundombinu na uchukuzi. Pia walizungumza, kazi inaendelea kufanywa. Punde hivi mtatuona tukiweka mawe ya msingi au kukubaliana katika miradi mikubwa ya miundombinu. Na ninaposema miundombinu ni pamoja na mabarabara, bandari na nishati pia. Lakini jingine tulilokubaliana ni kuendelea na zoezi la kuimarisha mpaka ambalo tumelizungumza leo vizuri, na tumeacha kazi kwa mawaziri wanaohusika na sekta hiyo wakalimalizie, tusaini, tusherehekee kwamba tumeweka mpaka na alama zetu ziweze kuwekwa. Kwenye kikao chetu tumewaelekeza pia suala la kushirikiana katika mapambano dhidi ya COVID-19. Tumewaelekeza mawaziri wa afya na wamesaini hapa, waende wakashirikiane, tulifanyie kazi suala hili, kwa sababu sote ni wahanga, sote tumepokea maradhi haya, lakini sasa wote tunafungiwa na kunyimwa haki pengine ya kutembea nje au watu kuwekewa mipaka kuja kwetu kutokana na maradhi haya. Kwa tumekubaliana tushirikiane katika kupambana na adui huyo. Swala jingine tulilozungumza ni kushirikiana katika sekta ya utalii. Kama mnavyojua, ekolojia ya utalii Kenya na Tanzania inafanana, ni moja, imegawanywa tuna mipaka. Kwa tumesema mawaziri wetu wakae, wazungumze, waone changamoto gani tunazo, vipi tutaziondosha.
Macho Media, thamani kwa wote.